Ushindi wa roho ambayo iko na afya. Ushindi wa roho ambayo iko na nini? Iko na afya. Na ndio maana nimetangulia kukuuliza, hiyo roho yako inahitaji kupelekwa hospitali? Tuikimbize White Rose. Haleluya. Ama inahitaji kupelekwa na ambulance Kenyatta? Haleluya.
Amen.
Ni kwa nini? Kwa sababu roho hugonjeka. Roho hufanya nini?
Ngoje.
Roho hugonjeka. Mshaisikia hospitali ya roho? Sio ile unasikia ati roho iko na kidonda, sio hiyo. Sio hiyo. Ninaongea juu ya the soul, not the heart. Not the heart. Heart ni ile inapiga nini? Inapiga damu. Naongea juu ya huyo mtu wa ndani anaitangwa Kevin. Haleluya. Huyo mtu wa ndani anaitangwa Mary. Huyo mtu wa ndani anaitangwa Mwende, ambayo ndani yake kuna a living soul. Praise the Lord.
Amen.
Ndani yake kuna roho iliyo na uhai.
Amen.
Hiyo ndio ninazungumzia. Kwa hivyo tunapoendelea, utaendelea kuchunguza hii roho yangu igonjwa, hii roho yangu inahitaji matibabu, inahitaji kupelekwa hospitali ya karibu, ama inahitaji referral. Haleluya.
Amen.
Na najua at the end of it, kila roho itakuwa na afya. Sema itakuwa na afya.
Itakuwa na afya.
Kila roho itakuwa na afya.
Itakuwa na afya.
Nataka unifungulie Biblia yako katika kitabu cha Yohana wa tatu, barua ya Yohana ya tatu. Third letter of John. Barua ya Yohana ya tatu. Inakuanga huko mwisho, tafuta huko mwisho kabisa. Inakuanga huko mwisho. Itafute huko mwisho, mwisho, mwisho. Third letter of John. Umefika pale? Sema amen kama umefika pale.
Amen.
Iko na chapter moja tu. Umefika pale? Nataka tusome mstari wa kwanza na wa pili. Mstari wa kwanza na wa pili. The elder to the beloved Gaius, whom I love in truth. Verse 2. Beloved, I pray that you may prosper in all things and be in health, just as your soul prosper. Itarudia verse 2. Beloved, I pray that you may prosper in all things and be in health, just as your soul prosper. Nitasoma kwa version nyingine. Dear friend, I pray that you may enjoy good health and that all may go well with you, even as your soul is getting along well. Hiyo ni NIV ambayo imesimplify kidogo. Hiyo nimesoma nayo ni New King James Version. Sijui wewe uko na version gani na inasema aje. Nataka urudi tena nyuma kidogo ufungue Colossians. Kolosai. Kolosai iko nyuma. Rudi nyuma ya Biblia yako. Ukifika pale sema amen.
Amen.
Colossians 3:15. Nitasoma. And let the peace of God rule in your hearts, to which also you are called In one body and be thankful. Is that 15? Yes.
Yes.
And let the peace of God rule in your hearts, to which also you are called in one body, and be thankful. NIV inasema, and let the peace of God rule in your hearts, to which also you are called in one body, and be thankful. Inasema kitu moja. Bwana Yesu asifiwe. Nimetangulia kusema ya kwamba tunaongea juu ya ushindi wa roho ama wa nafsi. Wacha nitumie nafsi iliyo na afya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapoongea juu ya nafsi, ndani yako wewe, ndani ya wewe, yule anaitangwa wewe, there is body, there is soul and there is spirit. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndani yako kuna the body, the soul and the spirit. Ili ifanyike, mimi ndani yangu kuna utatu. Kama vile katika uungu kuna God the Father, the Son and the Holy Spirit. So ndani yako kuna utatu. Na utatu ni mwili wako, ambao ndani ya mwili wako there is a soul and a spirit. Ili uitwe a living body. Ndani yako kuna the soul and kuna the spirit. So tunaongea juu ya the soul ambayo iko hapo ndani na ndio huwa inaokoka. Nataka unishike vizuri na utege masikio yako vizuri. Ndani yako kuna the soul ambayo ndio inaokoka. Wakati ulikubali Yesu akuokoe, au kuokolewa kitu kingine, iliokolewa the inner man in you, the soul in you. Wakati mtu anakufanga, akufangi mwili, anakufa the soul. Uhai ndio unaondokanga ndani yake na mwili unaachwa, kwa sababu ndani ya mwili there is a living spirit in you. Na Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapoongea juu ya roho iliye ndani yako ama nafsi iliyo ndani yako ambayo haina afya, ni kumaanisha ya kwamba wewe, huu mwili wako, hata kama unatembea vizuri, kuna kitu ambacho hakiendi sambamba. Kuna kitu ambacho sio kizuri ndani yako. Kuna kitu ambacho hakiendanishi na mapenzi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana maandiko imetuambia kwamba wakati tunaongea tuwe na afya, na hata katika roho zetu, ni kumaanisha ya kwamba tunahitaji kukuwa na afya ya mwili na afya ya roho. Lakini mara mingi unapatanga ya kwamba sisi tuko na afya ya mwili, lakini ngoo ya waiye tene. Haleluya.
Amen.
Roho ilikojekanga kitambo. Ni vile hakuna hospitali ya kwenda kuambia daktari, daktari mimi ni mgonjwa. Wewe ni mgonjwa wapi? Roho yangu iko na uzito, ana dawa. Haleluya.
Amen.
Daktari hana dawa ya kwenda umwambie, unajua hiyo roho yako ni yangu ni gonjwa. Imegonjeka nini? Ninasikia uchungu. Roho yangu imepata mashida. Roho yangu imeumia, imekosewa. Roho yangu imepitia changamoto 1, 2, 3. Daktari hana usaidizi kwako. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba, dear friend, I pray that you may enjoy good health. Huyo ni Yohana anaandikia Gaius ambaye alikuwa mzee wa kanisa. Katika ile kanisa alikuwa na anamwambia kwamba ni ombi yangu ya kwamba ukaweze kuwa na afya njema na chochote ambacho utafanya kikafaidike, na hata roho yako ikaendelea kuwa na afya vile unavyoendelea kuwa na afya.
Amen.
Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba afya ya mwili inafaa kuambatana na afya ya kiroho. Tunaambiwa Net, usipate nini? Usipate na malaria. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa avoid kutangatanga, utapata STDs, magonjwa, si ndio? Lakini hakuna mahali tunaambiwa utafanya aje roho isigonjeke katika hii maisha. Lakini neno la Mungu liko na dawa ya roho ambayo ni gonjwa.
Amen.
Neno la Mungu ndiyo hospitali ya roho ambayo iko na malaria, roho ambayo iko na typhoid, roho ambayo imepatwa na homa.
Amen. Yes.
Haleluya!
Amen.
Neno la Mungu liko na dawa. Na ndio maana Yohana anawaandikia akina Gaius, anawaambia, ni ombi langu, dear friends, that you may enjoy good health. And as you continue enjoying good health, all will be well with you. And as all goes well with you, that your soul may be well also.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
That your soul may be well also.
Amen.
Ni kwa nini anawaambia hivyo? Ni wazee wa kanisa. Anajua pale ndani kwa kanisa kuna bakteria ambazo zinafanya roho igonjeke. Anajua huko nje ambako wanaishi kuna bakteria ambazo zina affect hiyo roho, upate ni gonjwa na ina amani.
Amen.
Ndio maana anawaambia kwamba I pray, I pray, I pray that all will be well with you as you guard your heart, as you take care of your heart.
Yes. Amen. Yes. Yes. Amen.
Wewe umetunza roho yako. Mwimbaji akaimba, linda linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kesha sana ukiomba, linda sana roho yako.
Amen.
Hiyo wimbo imetuambia tulinde mali, imesema tulinde watoto, imesema tulinde biashara, imesema linda moyo wako kuliko chochote ambacho wewe ulinda.
Ah, kesho.
Ni kwa sababu Mungu anajua wakati roho zetu ziko na afya, uko na uwezo wa kulinda mali, uko na uwezo wa kulinda watoto, uko na uwezo wa kulinda biashara, uko na uwezo wa kujilinda wewe mwenyewe.
Yes. Amen. Yes.
Lakini barikie bado ngozi tu sia wani. Haleluya.
Amen.
Na sia kuweza kwithia ni cia inamie ni vile iwezi ikaongea.
Yes.
Na Roho wa Bwana akawa ananiambia wakati alikuwa ananipea hii neno nikiwa mlimani, kawa ananiambia kwamba kama kanisa tunahitaji kuponya roho zetu kama mnataka tuendelee.
Amen.
Kama tunataka tufike hatima yetu, tunahitaji kuponya roho zetu kwanza.
Yes.
Kama unahitaji kuendelea, lazima roho yako kwanza uilinde na uitunze, uipeleke hospitali iweze kupona.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni kwa sababu wakati roho yako iko na amani na iko at rest, hakunanga kustuka. There is no upset. There is no worry. Hakuna kukasirika ovyo ovyo, na hata hakuna kukuwa na woga wakati roho yako iko at peace. Lakini naye shetani anahakikisha ameattack hiyo roho yako, anahakikisha anaattack roho yako, kwa sababu anajua akiattack roho yako amekufikia, kwa sababu hawezi akakufikia kama hiyo roho yako haijakuwa gonjwa. Wale ambao nafsi zao hazina magonjwa hawana nafasi ya shetani. Ni kwa sababu shetani anapojaribu anapata huyo mtu ako sober, anaonea shetani na ingine, anamwambia shetani, ninajua hii njia, unakuja ili nikasirike, ole wako I'm sober, siwezi nikakasirika.
Amen.
Lakini wakati roho ni gonjwa, unakanyagwa kidole kidogo, unapiga nduru, unaingia kwa makofi na matusi, kwa sababu roho yako tayari ni gonjwa.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu wapendwa, wokovu, the soul ndio Okoka.
Amen.
Kwa hiyo wakati inagonjeka, wokovu umekuwa attacked ama hujakuwa attacked?
Umeatakiwa.
Wokovu tayari umekuwa attacked. Kwa hivyo chochote utafanya, utafanya kinyume na wokovu.
Amen.
Chochote utatenda, utatenda kinyume na wokovu.
Amen.
Tufanye basi nini ili roho zetu zipone? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tufanye nini basi ili roho zetu zirudie Mungu? Kwa sababu roho ndiyo inapatanga furaha. Wakati unapata mwili yako haina furaha, sio mwili. Mwili iko na controller, iko na remote ambao ni your soul, ambao ni your inner man. Anakosa furaha. Wakati unapata upendo haumo ndani yako, ni kumaanisha ya kwamba your soul, your inner you imekosa upendo. Wakati unakosa confidence in God, ni kumaanisha ya kwamba ndani yako huyo Mungu hayumo tena, ndio maana unakosa confidence in him. Kwa hivyo wakati roho zetu ziko sawa, wakati tumeshughulikia roho zetu, tutaweza kusimama kwa wokovu.
Amen.
Tutaweza kufanya yaliyo mema mbele za Mungu.
Amen.
Tutaweza kuenenda na njia ambazo zinapendeza Mungu.
Yes.
Lakini ile roho ambayo ni gonjwa, kazi yake ni kufanya vituko na sarakasi.
Amen.
Hakuna wakati hiyo roho ikiwa gonjwa itafanya vizuri. Mwili wako ukipata baridi utaenda kwa shamba. Ukiumwa na hii mgongo utainama ulime. Haleluya. Ukipatwa na homa, si unasemanga we hiyo homa imenikalia hata siwezani kukula. Hata kuimba siwezani, hata kuomba ninashindwa. Ni kwa nini? Kwa sababu wakati huo mwili ni mgonjwa, una affect hiyo mwili ingine yote iwezi ikafanya kazi. Ni kumaanisha ya kwamba nayo wakati roho zetu zimegonjeka, na wakati ninaongea roho imegonjeka, ni roho ambayo imekosa amani, ni roho ambayo iko na uchungu, ni roho ambayo imekosa pumziko, ni roho ambayo imekosa tumaini, ni roho ambayo haienendi kulingana na mapenzi ya Mungu. Hiyo roho haiwezi ikampendeza Mungu, mpendwa. Hiyo roho haiwezi ikaambatana na mapenzi ya Mungu. Si eti utapatana na mambo ambayo itafanya roho igonjeke. Si eti utapatana na mambo ambayo itakuumiza roho. Utapatana nayo sana. Na hata hiyo ikiisha inakuja ingine. Na hata inakuja ikifuatana, ambayo itafanya roho yako isikie imegonjeka, ambayo itafanya roho yako ikuwe mzito. Lakini unafaa kusimama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumepewa tunda la self control. Tumepewa tunda la self control. Ama umepewa ufunguo wa kujiendesha. Haleluya.
Amen.
Wewe mwenyewe unaamua sitapitia hii njia, nitapitia hii kwa sababu ndio mzuri. Tumepewa hiyo tunda ndani yetu. Galatians 5:22-23. Utapata tunda ziko hapo zote. Fruit of Holy Spirit utaziandika pale. Ambazo ni joy, love, whatever, whatever, na inamalizia na self control. Kwa hivyo ili hii roho isifike mahali pa kusikia imeumia kiwango cha kutopendeza Mungu, unafaa kufanya nini? Kuwa na self control. Wakati uko na self control ni wakati utasikia umetusiwa na unamwambia Bwana akubariki. Ai, ndibaza kuambia kana hii. Unatusiwa na unaambia mtu aje.
God bless you.
Lakini wakati unatusiwa unafanya aje?
Moyo unauma.
Tunamrudishia.
Moyo unauma.
Mami, utajua unijui. Utajua unijui. Haleluya.
Amen.
Ni kwa sababu ya nini? Ndani yetu hakuna self control. Wakati utapatana na changamoto, especially wa mama ya mboma, unapata self control imeenda kwao, Chini. Na inamwambia, unajua nitatoka machungu na wewe. Kwa sababu roho iko na nini? Ni gonjwa. Haleluya.
Amen.
Roho ni gonjwa. Roho imepitia mazito. Najua unauliza pasa. Nitachapwa na baba wa watoto na hiyo roho ikose kugonjeka. Sema anje, itawezekana anje na amenichapa. Haleluya.
Amen.
Itawezekana kwa sababu ndani yako kuna tunda ya self drive ambayo ndani yako utasema mimi afadhali nikose kukosea Mungu hata kama mwanadamu amenikosea. Mungu na atusaidie. Ni kwa sababu tumeachilia roho zetu zigonjeke. Mungu alikuwa ananielezea kwamba roho zetu ni gonjwa, zinahitaji matibabu. Na matibabu sio mahali pengine, ni Mungu peke yake ndio anaweza kuziponya. Mungu peke yake ndio ako na uponya wa roho yako. Neno la Mungu ndio liko na uponya wa roho yako.
Amen.
Psalm 62. Psalm 62. Psalm 62 verse 1. Naendelea kukupea ndosi ya kutibu roho yako. Haleluya. Sema ndosi ya kutibu roho yako.
Dos.
Ukienda hospitali utaenda upewe dawa na uambiwe hii ni 1 times 2, hii ni 1 times 3, hii ni once, na lazima ufuate maagizo ya nani? Ya daktari. Pia Mungu ako na dawa ya roho zetu, kwa sababu hakuna hospitali roho zetu zinapelekangwa isipokuwa kupelekwa kwa Mungu. Psalm 62 verse 1. Tasoma na ile lugha niko nayo, andika, na kama uko na Biblia tuweze kusoma kwa pamoja. Truly my soul finds rest in God. My salvation comes from him. Psalm 62 verse 1. Truly my soul find rest. Ukweli roho yangu pata amani ndani ya Mungu. Imeambiwa ipate amani ndani ya familia.
Ah.
Imeambiwa ipate amani ndani ya mume wako, ndani ya mke wako.
Bando. No.
Roho yangu pata amani ndani ya nani?
Ya Bwana.
Ya Mungu, ambaye ndiye aliyenipea wokovu. Inamalizia kusema hivyo. Roho yangu pata amani ndani ya Yesu. Roho yangu pata amani ndani ya Mungu. My salvation comes from him. Jeremiah 31. Nataka uandike zote tu. Sawa, hiyo ndio hilo ndio utaenda kutumia na utatumia leo kuponya roho yako. Jeremiah 31:25. Jeremiah 31:25 inasema, for I have, Jeremiah 31:25. For I have satiated the weary soul, and I have replenished every sorrowful soul. I wish hiyo nisome na Kiswahili usikie vizuri. Hiyo nitakusomea na Kiswahili. Jeremiah 31 verse 25. Inasema hivi. Kwa maana nimeishibisha roho yangu yenye uchovu, nami ameiridhisha, nami nimeidhirisha kila roho yenye huzuni. Nitarudia tena. Kwa maana nimeishibisha roho yenye uchovu, nami nimeidhirisha kila roho yenye huzuni. Hapo ameongea mambo mawili ya moyo wako. Imeongea juu ya uchovu, moyo ambao uko na uchovu na moyo ambao uko na huzuni. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema ya kwamba mimi Mungu ndiye huwa ninatengeneza hiyo roho. Kizungu inasema mimi huwa ndio ninarejesha, ndio mimi ninarepea, ndio mimi ninatengeneza hiyo roho ambayo iko na huzuni. Psalm 4:8. Nataka tusome zote ili tu na mimi nimalizie. Psalm 4.
4 verse 8. Psalm, Zaburi 4 mstari wa 8. Katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara, maana wewe Bwana peke yako ndiwe unanijalia kukaa salama. Na Yesu asifiwe.
Amen.
Taka tusome tena. Taka andika zote, tutaenda kumalizia kusoma. Tusome Psalm 147. Psalm 147 verse 3. 147 verse 3. Kwamba Mungu ndiye uponya roho zetu. Verse 3 inasema hivi: uwaponya waliobondeka moyo, uwaponya waliobondeka moyo na kuziganga jeraha zao. Kuziganga ni kutibu. Mungu ndio huwa anatibu jeraha za roho. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba uwaponya waliobondeka moyo na uwaganga jeraha zao kwa hiyo mioyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tumalizie Psalm 30, 34:18. Psalm 34 verse 18. Verse 4, 34 verse 18 inasema hivi: Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo na waliobondeka roho huwaokoa. Waliobondeka roho huwaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Nitasema nje, nitasema ya kwamba tuko na suluhisho ya moyo ambao ni mgonjwa. Tuko na suluhisho ya roho ambayo ni iko na huzuni. Tuko na suluhisho ya roho ambayo imebeba, ya roho ambayo iko na majeraha. Ninajua ya kwamba tuko katika dunia imejaa majeraha, na hiyo hatuwezi tukapuuza. Tutakutana na mambo ambayo itaacha roho zetu zikiwa na majeraha. Maundu mako kama kati ya ngoo yaku yinde mwange makati ya ngoo yaku yuswetwe ni tau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini habari njema ni ya kwamba, habari njema ni ya kwamba Mungu ako karibu na wale ambao wamevunjika moyo na ako tayari kuponya hizo vidonda.
Amen.
Bwana ako tayari kuponya vidonda zako. Bwana ako tayari kuponya huzuni ulio nao. Bwana ako tayari. Anasema ya kwamba unapomkaribia ataponya vidonda vya moyo wako, ataponya hiyo majeraha. Yeye ndio uchukua na kuifanya first aid. Unaonanga mtu anapata accident, unapata anafanyiwa first aid, anatengenezwa vizuri polepole. Hivyo kazi ya Mungu ilivyo, anatengeneza hiyo roho yako, anaiacha ikiwa imepona.
Amen.
Mpendwa, uko tayari kuachia Mungu akaweze kushughulikia roho yako siku ya leo? Uko tayari ukaachie Mungu akashughulikie roho yako? Kwa sababu wakati hiyo roho yako iko na majeraha, utafanya mambo ambayo ipendezi Mungu na utafanya mambo ambayo haitakupea suluhisho, na vile unaendelea kufanya ndipo roho inaendelea kugonjeka.
Amen.
Ni kama vile unasikianga mtu anaenda hospitali anatibiwa, magonjwa yanazidi, anapewa referral. Roho zetu zimegonjeka, tunatoka kiwango hiki tunaingia kiwango kingine cha kugonjeka. Uliacha ukiwa na uchungu kidogo, inaenda ikiongezeka. Uliacha ukiwa hausamehe kidogo, unapata imezidi, hauwezi ukasamea mtu, kwa sababu roho yako imebondwa.
Huzuni, lakini habari njema ni ya kwamba Mungu ako tayari kukuondolea majeraha. Mungu ako tayari kuingia ndani na kukupea suluhisho.
Amen.
Mungu ako tayari kuingia ndani na kuondoa majeraha na kuleta uponya.
Amen. Good. Yes.
Anasema ya kwamba mimi ndio dawa ya roho ambayo ni gonjwa, haihitaji mwanadamu, inahitaji Mungu peke yake akaweze kuiponya.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Wakati roho yako iko sawa, you will make the right choice.
Amen.
Ushaiona mtu amekosana na bwanake, anaenda kwao na mwisho anasema ona ndisi chocha ndetie ku tena umie kwako niki? Kwa nini? Kwa sababu ulifanya roho yako ikiwa na majeraha, ukafanya uamuzi. Kumbe ule uamuzi ulikuwa mbaya. Naye shetani saa hiyo anashangilia. Anasema ndio, mimi ndio mwenye kuharibu na kuumiza roho. Lakini Mungu wetu ako tayari kuponya hizo roho na kurudi kwa nafasi ya kupendeza Mungu. Hizo roho wakati ziko na uchungu, wakati zimekasirika, chochote unaweza fanya. Na kile unafanya mpendwa, haiwezi ikapendeza Mungu. Sasa kudanganya itapendeza Mungu? Hakuna. Iche utafanya hakitapendeza Mungu. Na unajua akipendezi Mungu, ukikuja into senses utasema ai, na kwani nimefanya aje? I wish singefanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu wakati huo ulikuwa umesukumwa na roho ambayo iko na vidonda, iko na uchungu, uchungu inakusukuma. Kama vile unasikianga unaumwa na njino, unasema ui, mimi nimechanganyikiwa. Chochote hata ukipewa uweke, uambiwe uweke hapo ipone, utaweka. Hata ukiambiwa uchukue mchanga uweke ndani utaweka, bora utasikia uponya kwa ile uchungu unapata. Kwa hivyo wakati hiyo roho ni gonjwa, unaweza fanya chochote. Lakini cha kushangaza ni ya kwamba hata ukifanya nini, hakuna mahali utapata rest. Hakuna mahali pengine utapata pumziko. Pumziko ni kwa Yesu peke yake. Pumziko ni kwa huyu Mungu peke yake. Yeye ndio ako na dawa ya kuganga roho yako. Yeye ndio ako na uganga wa roho yako. Yeye ndio ataganga hiyo roho yako. Atatengeneza majeraha, atapaka dawa, atakupea matibabu mpaka upate umerudi to the original you, ili uweze kumpendeza Mungu.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Otherwise, hey.
Hey.
Haleluya. Ni vizuri roho zetu tukakubali Mungu akaziponye. Sitakwambia kuna mahali utapata dawa, lakini Mungu wetu ako na dawa.
Amen.
Mungu wetu ako na dawa.
Yes.
A healthy soul can worship God. Roho ambayo ni gonjwa, hata ukijaribu kuabudu huwezi, utajifanya unaabudu, lakini huabudu Mungu. Mathayo 11:28-29, nitamalizia kusoma hiyo. Matthew 11. Matthew 11. Tasoma 28 and 29. 28 and 29. Come to me, all you are labor and are heavy laden, and I will give you rest. Take. Acha nisome na Kiswahili tafadhali. Matthew 11 inasema ya kwamba njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, Na mnyenyekevu wa moyo, nanyi nitawapa raha nafsini mwenu. Nitawapa raha mioyoni mwenu, nitawapa raha katika mioyo yenu. Mnapokuja kwangu na kuleta huo mzigo wa roho yako, huo mzigo unasikia umechoka nao, anasema ya kwamba mleteni, mleteni hiyo roho gocho, mleteni hiyo mzigo unasikia imekushinda, yeye atakupumzisha, atarudi akupige no nira yake, atakapokubebesha nira yake, nira yake ni nyepesi, nira yake haina uchungu, nira yake haina kulemewa, na atakuponya na atakupea pumziko. Haleluya. Kwa hivyo ni kumaanisha ni kwa Mungu peke yake kuko na suluhisho ya mazito unayopitia. Mazito unayopitia hautapata suluhisho mahali pengine, utapata kwa huyu Mungu. Mwachie. Hata kama unasikia ni mzigo, umebeba mzigo mzito anje, mwachie, atakupumzisha. Na atakapokupumzisha atakubebesha mzigo wake ambao ni laini, ambao haina uchungu na ambao haina machofu na haina kulemewa, kwa jina la Yesu. Simama.